Mkuu wa zamani Edward Lowassa amewasifu na kuwapongeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kaskazini Pemba visiwani humo kwa kuendelea kukiamini chama chao licha ya kupitia misukosuko mingi na kuonja joto la jiwe ya upinzani. Jamila Omari aliyo katika ziara hiyo anatuarifu zaidi.
Lowassa ambaye aliwasili visiwani Zanzibar majira ya saa 2:30 usiku akitokea Mwanza, ambapo siku iliyofuata aliwasili katika ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar na kutia saini na baadaye kuzuru kaburi la mwasisi wa mapinduzi visiwani humo kabla ya kuanza zoezi la kusaka wadhamini katika kisiwa cha Unguja na Pemba, ambapo alitembelea mikoa ya kaskazini na magharibi kabla ya kuelekea kisiwani Pemba.
Ari yako, msukumo wako. Mimi na wewe Comrade Lowassa tumetoka mbali, tumeanzia Karimjee, na wewe mwenyewe unajua. Tangu marehemu Adam Sapi Mkwawa tuko pale. Kwa hiyo si mtu wa kusema labda wa kupandia pandia, tumetoka mbali sana.
Tunakwambia karibu sana katika mkoa wa Kusini Pemba. Karibu sana, Mwenyezi Mungu akujalie katika safari yako ya matumaini, akufikishe salama.
Akiwa kisiwani Pemba, Lowassa ambaye aliongozana na mkewe Regina hakusita kuwashukuru wana CCM wenzie ambao wamejitokeza kumdhamini katika safari yake ya matumaini aliyoianza Mei 30 jijini Arusha, ambapo akiwa mkoa wa Kaskazini Pemba katika ofisi za CCM za wilaya ya Wete na Micheweni, anasema wana CCM kutoka kisiwa hicho ni mfano wa kuigwa katika chama chao, kwani wameendelea kushikilia msimamo wao bila kutetereka.
Katika wanachama ambao wamepambana na upinzani nchini, ninyi Pemba mmepambana na mmeshinda, hongereni sana. Kama kuna kuonja joto ya jua ya upinzani, nyewe mmeota, lakini mmeota, mmesimama imara, mmeshinda, na wasifu na kuwapongeza sana, hongereni sana.
Lowassa ambaye ni miongoni mwa wana CCM anayewania kuteuliwa na chama hicho kuwa mgombea wa kiti cha urais mwaka 2015 amekamilisha ziara yake ya kusaka wadhamini visiwani Zanzibar na kurudi kuendelea na zoezi hilo Tanzania bara, akiendelea kanda ya Ziwa na safari hii akitua mkoa wa Geita. Jamila Omar, Channel 10, Zanzibar.